Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tunarekodi video hii kwa wapenzi wote wa da'wa. Tuko katika mji wa Isiolo na niko na mashekhe wawili wakubwa sana wazee katika da'wa, na biidhnillahi tabaraka wa taala kwa dakika 10 au 20 tutaweza kuzungumza nao au tuzungumze wote kwa ajili ya kujua mambo mbalimbali. Kuna baadhi ya vitu vingi ambao Waislamu hatujui kuhusiana na dawa hii tunayofanya. Tunakuwa pengine wengine tunasikia tu kutoka kwa watu kwamba dawa iko hivi na hivi. Nani mtu mzuri kuliko yule ambaye yuko ndani ya dawa? Tuelezeni kitu gani kinafanyika ndani ya dawa, wenyewe muweze kujua. Watu wametokea sehemu mbalimbali, wamekutana, wengine walikuwa hata wajuani, hawatoki sehemu moja, wamekutana kwa ajili ya dawa, wamekutana sehemu moja, sasa hivi wanatembea popote pale katika Kenya hii na nje ya Kenya kwa ajili ya kumtangaza Allah tabaraka wa taala. Niko na shekhe wangu Hassan Kariuki ambaye ni moja katika wazee wa da'wa ambao wamekuwa katika da'wa tangu zamani. Na mzee Hassan Kariuki ni katika watu ambao waliingia katika da'wa kwa njia ambayo ni ya maajabu nikisema, kwa vitu ambavyo nimesikia kutoka kwa baadhi ya watu ambao walikuwa nayo kipindi hiko. Sisi tumekuja nyuma kwa kuingia katika da'wa, lakini baadhi ya vitu ambazo tumepata kutoka kwa watu ambao tumesikia, sijawahi kukaa naye chini akanielezea mwenyewe, lakini leo katika tukawa tunakunywa chai nikamwambia basi atuweze kutuelezea angalau hata watu wajue da'wa hii imetoka wapi. Bwana Hassan, kwanza karibu.
Shukran sana.
Naam, Sheikh Hassan Kariuki ni kijana wa Kikuyu, ni Muislamu alhamdulillah. Kabla ya kukua Muislamu, najua ulikuwa katika dini ya Kikristo.
Naam. Naam.
Ulikuwa unaitwa nani kabla ya kuitwa Hassan Kariuki Gethenya Gitahi wa Kamau?
Kwanza mimi jina langu nilikuwa naitwa Oscar.
Oscar.
Oscar ndio ilikuwa jina langu, ambayo hilo jina nililipata zamani kwa sababu nilikuwa nimelelewa katika mashamba ya wazungu kule upande wa Naivasha.
Ah.
Sisi tumelelewa katika kijiji.
Mimi nilikuwa najua nyumbani ni Kiambu juu.
Mimi si Kiambu, si Kiambu. Sisi hatoka Kiambu kabisa. Isipokuwa sasa sisi ni watu wa Murang'a.
Ndio.
Asili yetu ni Murang'a.
Ndio.
Kwa sababu babu yangu ni mtu wa Murang'a. Murang'a pahali kunaitwa Kinyona. Kinyona location.
Ndio.
Iko pahali na pia hapo nimekaa na babu yangu sana upande wa Murang'a kule.
Mashaallah.
Lakini wakati zamani sikuwa na jina yoyote ya kizungu. Sababu hata baba yangu mwenyewe hata sijai muona jina yote ya kizungu. Najua wale wazee wetu wa zamani hawako wanapenda hizo majina za wazungu. Sababu wengi wao
Hata Wakikuyu wengi walikuwa wanaabudu kama Waislamu tu tangu zamani.
hapo ni kweli. Hapo ni kweli kwa sababu
Sema kuna vitu kidogo tu ilibadilishwa wakawa hawajui ni Uislamu, lakini wao wanaabudu kimila, lakini ukiangalia tabia zao na nini mingi kama vile kuelekea sehemu za Al-Kaaba.
naam. Naam, kwa sababu kwa hiyo kuabudu hiyo nilikuja kuipata wakati niko mtu mzima. Niliweza kuelezwa vile nilitaka kujua mambo ya Wakikuyu, yani katika desturi za Wakikuyu. Na nikaambiwa ya kwamba Wakikuyu walikuwa wanaabudu kama wanaelekea Mount Kenya. Na nikaelezwa ya kwamba Wakikuyu wakati wanapoabudu wakielekea Mount Kenya walikuwa wanawake wanakaa kando na wanaume wanakaa kando.
Naam.
Na wanasema ya kwamba wanawake walikuwa wanaishi kando na sikuishi kando wakati katika ibada wanawake wako pamoja, lakini hawachanganyiki kama vile tunachanganya wanawake wanachanganyika kwa sehemu yao wanawake na sehemu ya wanaume.
Kuabudu kando. Wako na sehemu yao.
Na walikuwa wanazunguka ile mlima Kenya mara saba. Ni kama sasa vile Waislamu tunazunguka pale, tunatufu Al-Kaaba mara saba.
Wanatufu Al-Kaaba. Wamejitengenezea Al-Kaaba yao.
Kwa hivyo wale ni kama walikuwa wanaelewa sana kuhusiana na mambo ya ibada, kwa sababu ikiwa mtu alikuwa anaelekea Mount Kenya na alikuwa anaenda mara saba, so unaona hiyo ni kitu moja ajabu sana. So mimi hiyo kitu ni wakati nikuja katika Uislamu nikakuja tena nikapata the same same vile nilikuwa ninaambiwa wazee walikuwa naabudu. Walikuwa wanaabudu wakirudi nyumbani mvua inanyesha. Kwa sababu walikuwa wanasema ule Mungu mwenye huyu mlima. Ndio walikuwa unasikia wanaelekea Mount Kenya, wanasema Mungu mwenye, kwa sababu ndio ile kitu ilikuwa inaonekana kitu kikubwa kwao. Mlima hiyo ni kubwa sana. Mwenye hii mlima wanasema Mungu mwenye hii mlima.
Na kweli mwenye kuumba milima ndio Mungu wa ukweli.
Ni kweli kabisa ya.
Kama vile hata Qur'an ilikuwa inatuambia falyabudu rabb hadha albayt.
Kabisa.
Al-Kaaba ikikusudiwa tunamwabudu Mungu ambaye ameiweka nyumba hii pale kwa ajili ya watu kuweza kuabudu, na wao wanasema tunamwabudu Mungu ambaye ameweka milima hii, na ndio maana Mungu anawapa mvua.
Naam. Naam, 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 ni kweli kabisa. Sasa nakwambia sasa hivyo ilikuwa mzuri kwa sababu niliona wakati niingia katika Uislamu nikaona hiyo kitu iko sawa. Lakini wacha nirudi nyuma kwa sababu uliniuliza jina langu nilitwaje Oscar. Jina Oscar nilipewa 1978.
Mashaallah.
Na hiyo jina nilikuwa kwa National Service NYS.
NYS.
Wakati niko NYS kuna mzungu mmoja alikuja kurecruit watu wa security katika NYS. Alikuwa ni mzungu Mwisraeli, alikuwa na kampuni inaitwa Oscar. Hiyo kampuni ilikuwa inaitwa Oscar. Ni Mwisraeli yule jamaa, alikuwa ana kampuni za security hawa. Sasa watu walikuja wakachukuliwa, wakaulizwa wale wanataka kutrain mambo ya NYS.
NYS.
Na mimi nikachaguliwa kama mmoja ambaye nitaenda kutrain hawa watu huko.
Kwa hiyo sasa ndio ulikuwa leader.
Nilikuwa leader wao. Tulikuwa tunatoka pale kwa kambi hapa Nairobi, Nairobi hapa headquarters, tunaenda pale upande ya Westlands. Westland na huko ndani. Kuna hiyo alikuwa na shamba yake ilikuwa ni kubwa sana kule nini. Watu wana train huko, wana train nini, kuhandle umbwa, kuhandle nini vitu hizo. Sasa kwa sababu mimi ndio nilikuwa naenda na kampuni ya Oscar, watu kwa kambi. Unajua sisi tulikuwa vijana, watu wakaanza kuniita Oscar.
Ndio.
Sasa ile jina ikaingia kabisa, nikawa naitwa Oscar.
Kwa hivyo jina yako ya kizungu ya kwanza inaanzia hapo.
Jina yangu ya kizungu ni sikuwa na jina ingine, nilikuwa na majina mawili tu.
Kabla ilikuwa hakuna. Mimi nikuulize kitu moja.
Naam, naam.
Watu wengi sasa hivi asilimia kubwa tuseme ya Kenya kama asilimia 90 mpaka 80 mpaka 90 wameingia katika Uislamu kupitia hizi dawa ambazo tunafanya.
Yeah. Naam. Naam.
Watu wachache sana utaona wanakwenda msikitini wenyewe kusilimu, lakini watu wengi, asilimia kubwa wamepitia katika barabara ambazo zinafanya dawa, iwe ni kukutana na shekhe ama kukutana nao Facebook kama nini, sehemu hivyo.
Naam. Naam.
Wewe ulikutana kutanaje mpaka ukasema nataka kuwa Muislamu, au njia yako ya kuingia katika Uislamu ilikuwaje?
Yaani mimi kwanza njia yangu ya kuingia Uislamu ni njia moja very interesting. Kwa sababu mimi sikuingia Uislamu ati mtu
Amekwambia ingia ama amekupiga dawa?
kwanza ile kitu ilifanyika mimi wakati nakuja kuja kwa Muislamu, kwanza nilikuwa naona Uislamu ikiwa so weird. Nilikuwa naona ni kitu ingine yani ya maajabu ajabu yani.
Haieleweki.
Yaani nikiona watu wanainama hivi, ile kuinama hivi kusujudu.
Kusujudu.
Sasa mimi huwa nilikuwa natumia language mbaya. Nikiona Waislamu wanasujudu hivi natumia language mbaya. Hata tukiwa na watu nawaambia sasa hawa wanafanya nini? Naongea na lugha yangu ya nyumbani, nawaambia hivi angalieni, sitaki kutaja, sitataja, lakini nilikuwa naongea lugha mbaya.
Hiyo usitaje kwa kamera. Ulikuwa naikashifu vibaya.
Na ikashifu sana nikiona watu wakiinama hivi, wakiinuka hivi, nilikuwa naongea mbaya. Alafu nacheka. Yaani nacheka sana, naona ni kama yani nilikuwa naona ni kama ni mambo fani fani, mambo fani fani.
Kitu weird.
Lakini nilikuwa na jirani yangu. Siku hiyo nilikuwa naishi mtaa wa Kawangware, Nairobi tu.
Hapa hapa Nairobi.
Sasa hiyo nimeshatoka kule kwa National Service, nimekuja nimekuwa dereva wa matatu. Kwa dereva wa matatu. Na mimi nimeshaendesha mpaka matatu.
Ushaendesha hata matatu ya kuelekea wapi?
Nimeendesha matatu katika Nairobi, nimeendesha, nilianza na laini 7 pale Ngumo.
Kibera.
Anko yangu moja wa huko mpande ya Murang'a alikuwa na matatu hizi zinaitwa Ford.
Okay.
Ford ile ya mlango moja kufungua hivi. Hapo ndio nilianza kuendesha. Yaani nilikuja nikiwa dereva lakini nikakuja nikawa makanga kwanza.
Haya, turudi kwa jirani yako.
Sasa jirani yangu pale mtaa wa Kawangware alikuwa yeye ni Muislamu. Tulikuwa majirani tu. Pale kulikuwa na nyumba kama nyumba nne ilikuwa nane. Ni kama ka estate kadogo tu kamefungiwa tu hivi. Na ule jirani alikuwa ni yeye ni Muislamu. Na hatukuwa tuna, ni vile tu tukikutana kwa gate tu, akitoka na mimi nikitoka pengine tunasalimiana. Otherwise hatukuwa na ile tabia ya kutembeleana.
Ndio.
Yeye na sisi.
Kwa sababu uko na picha mbaya ya Uislamu tayari.
Sasa kwa sababu sasa mimi kwanza sikuwa nashughulika na yeye kwa sababu kwanza naona Uislamu hata haifai. Hii hao watu sijui wanakaaje. Yaani naona kama ni mambo maajabu maajabu. Sasa ikawa siku moja nimekuja gari yake imeharibika. Gari yake imeharibika, akaniambia ile matatu nilikuwa naendesha, nilikuwa naipaki hapo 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 nyumbani pale nalala.
Hapo kwa nyumbani.
Akaniambia bwana, unaweza nisaidia na betri. Tena ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nisaidie na betri kidogo niweze kufanye jump starting ya gari.
Kustart, jump start gari.
Sasa mimi nikatoa nikamsaidia. Nikamuuliza gari imefanya nini? Akaniambia hivi na hivi na hivi. Basi hapo tukapiga piga story tu hapo tu za kawaida, normal stories. Alafu tukawachana. Alafu yeye ni mtu mmoja alikuwa very sharp na mtu ana hekima ya hali ya juu sana.
Huo jamaa hata namuombeaga Mwenyezi Mungu wallahi ampe jana, kwa sababu nilifurahi sana na huyu mtu.
Amina, amina.
Sasa yeye aliniacha tu hivi hivi. Sasa akaangalia akasema, huyu jamaa kila Sunday namuonaga amekaa hapo chini na stool anaota jua.
Aende kanisa?
Jumapili haendi kanisa huyu. Lakini kila Jumapili yako hapo anakaa anafanyaga nini? Sasa siku moja akaamua naye, saa hiyo wife naye anatoka anachukua watoto wake
Enda kazi. Church, oh, ni Sunday.
anaenda church. Kwa sababu ni Sunday. Sasa akashindwa, huyu jamaa what's wrong with huyu jamaa ni nini? Aka siku moja akaniambia baba fulani, vipi hali yako bwana? Uko salama? Mbona hujaenda hata church? Nikamwambia nikuchoka tu. Saa hiyo mimi niko na soda kubwa hii, soda ya kama ni Sprite ama ni Fanta. Unajua unatoa ile inaitwa hangover.
Na ngoma.
Hangover ya jana.
Oh.
Unatoa hangover ya jana.
Ilikuwa jana, ilikuwa starehe.
Ilikuwa starehe. Sasa hii soda ni baridi, unatoa ile hangover zako. Sasa nikamwambia mimi napumzika tu. Okay. Akaniacha. Yeye alikuwa hekima yake ilikuwa ni hivyo. Akiniambia neno moja anawacha.
Anaondoka.
Sasa siku moja akaniambia, tukaendelea hivyo ikamaliza mwezi kama mbili tatu, akaniambia siku nyingine, akaniambia karibu chai. Akaniambia karibu chai. Tafadhali naomba tu kuja tu tukunywe chai kikombe moja bwana. Sisi ni majirani. Sasa nikashindwa niende, mimi nakunywa soda yangu. Na mimi sitaki soda. Kwa sababu sitaki chai, kwa sababu chai haiwezi toa ile hangover yangu. Hii ndio naona inatoa.
Soda.
Nikamwambia basi nitakuja tu. Nikawacha nikaenda nikaingia kwake. Mara yangu ya kwanza kuingia kwake. Nikatoka kwa geti yetu nikaingia kwa nyumba yake, kwa sababu geti ilikuwa imegawanyishwa, unaweza ona pande ile nyingine. Sasa tukiwa hapo nikakunywa chai, akaniuliza story, yaani ni story ya kawaida, the normal stories. Akaniacha. Hivyo ndivyo alikuwa na hekima yake. Tukakaa tena, tukamaliza kama miezi ingine kama mbili tatu. Siku moja sasa akanialika lunch kabisa. Tabia yangu ni ile ile tu. Jumapili mimi niko pale naota jua. Akanialika lunch. Sasa nikaenda kwa lunch sasa. Sasa lunch, wakati tunakula lunch aliniuliza, lakini wewe hebu nataka uniambie kwa nini unaenda church? Nikamwambia mimi naendaka sometimes, lakini sio kila time. Lakini mimi naendaka sometimes. Na katika ile hali nakuwaga siwezi enda. Okay. Akasema basi hakuna haidhuru, akasema haidhuru, basi hakuna shida, tuendelee na kukula.
Huyo jamaa alikuwa na hikma sana, kwa sababu hata sasa hivi Muislamu ni ngumu sana Muislamu kumkaribisha mtu ambaye sio Muislamu kwake.
Naam.
Hata sio Muislamu, hata Muislamu wa kawaida tu.
Naam. Naam, naam.
We mara ngapi tunaenda muhadhara hata sehemu mbalimbali, lakini hata Muislamu kukukaribisha kwake akakukirimu inakuwa ni ngumu.
Naam. Ni kweli.
Lakini yule jamaa ametumia hikma kumkaribisha mtu ambaye hata sio Muislamu. Ndo Mtume alikuwa anatuambia tabia zetu ziwavutie watu kuingia katika Uislamu.
Ni kweli.
Endelea.
Sasa yeye sasa tulipomaliza kula akaniacha. Tukamalizana, mimi nikaenda zangu. Sasa tulikaa about miezi kama 4, nilienda safari safari kidogo, nikarudi baada kama miezi 4. Sasa baada ya hiyo miezi 4 akakuja akaniuliza kwani ulienda? Nikamwambia nilikuwa nimeenda safari safari kidogo, lakini niko. Akaniambia basi wacha nitatengeneza chakula yetu sasa ile tunakulaga sisi wakati tunasherehekea Idi. Aliniambia kitu kama hiyo, hata aliniambia vitu mimi hata sielewi ni nini aliniambia.
Unajua hata hii ni nini?
Akaniambia atatengeneza hivyo. Akatengeneza nyama nini, yani zimejaa pale meza, ukienda pale ni menu yani ya sasa ni kama uko kwa hoteli. Sasa siku hiyo nikaenda pale kwake, sasa ndio tukakula pale. Akaniuliza swali moja. Umeshaiona kitabu yetu sisi tunasomaga? Wewe unasoma kitabu gani? Nikamwambia mimi nasoma Bible. Akaniuliza umeshaona kitabu yetu? Nikamwambia mimi sijaona kitabu yetu. Yenyu vile inakuwa. Akaniletea ile Qur'ani ya Yusuf Ali.
Ah, ile ya kizungu.
Ile ya kizungu ile kubwa namna hii. Iko na volume kubwa. Akaniletea akaniambia shika hii. Sasa mimi naogopa kuishika, nishike, lakini nikaipokea tu. Sasa kuipokea, kuiangalia sielewi, naona lugha nyingine hapa fani fani.
Kiarabu.
Lakini kizungu naiona. Sasa kizungu naisoma. Sasa kamuuliza kwani yenu iko aje? Akasema hii yetu inatokaga pande ya right inaenda left.
Endelea.
Na yetu inatoka sisi tunaanzaga, nikamwambia sisi tunaanzaga right tunaenda left. Na hii lugha gani? Akasema ni Kiarabu. Nikamuuliza Kiarabu ni kutoka ni lugha ya Waarabu, yani lugha ile inaongea na Waarabu. Okay. Sawa.
Ukachukua zawadi yako ya kitabu.
Kwanza sikuchukua. Sikuchukua.
Uliacha.
Niliwacha tu hapo. Niliwacha tu hapo. Oh, akamwambia ndio hivyo. Sasa unaona huyu jamaa alienda step about seven steps ili akuje kunishika mimi.
By step.
Akaniacha hivyo hivyo. Nikaona kitabu akaniacha. Sasa nikamwambia basi wacha niende, kuna pale nilikuwa naenda, nikatoka nikaenda, nikamwacha. Tukamaliza about 3 weeks. Wiki sasa hii ya tatu baada ya hii ya tukio la mwisho sasa. Mimi nilikuwa sasa sikuwa ndani ya nyumba, nilikuwa hapa nje.
Pale anakaa gari yake anatengenezea hapo nini na nini. Nilikuwa tu hapo nimesimama tu. Naye yuko. Mara mingi Sunday alikuwa haendi job.
Aende kazini.
Sasa jamaa akaniita. Akaniambia nimekuona bwana, karibu bwana. Tunataka tuonja kitu hapa hivi. Alikuwa na yeye na brother yake ndio wanabaki pale. Mara mingi ndio wako pale. Siku hizo za Jumapili. Akaniuliza, "Unaonaje? Unaweza hii dini yetu unaionaje?" Nikamuuliza inakuwaga aje? Akaniambia iko mzuri. Akaniuliza unaweza ingia? Wallahi